Nimevaa hii inaitwa apron. Je, kwa Kiswahili inaitwaje?
God have mercy upon us.
Kwa Kizungu, kwa Kiingereza wanaita apron. Je, kwa Kiswahili inaitwaje?
Kizuilia vumbi.
Kizuilia vumbi.
God have mercy upon us.
Hili ni vazi ambalo linavaliwa jikoni mahususi kwa ajili ya kutayarisha chakula. Kwa Kizungu inaitwa apron. Je, kwa Kiswahili inaitwaje?
God have mercy upon us.
Kiswahili nielezee vile kinatumika ama
Jina tu, jina tu niambie kwa Kiswahili inaitwaje?
hiyo kwa Kiswahili ni ngumu, najua
God have mercy upon us.
Jaribu tu, jaribu tu chochote kile.
kukuelezea.
Ila mwe inakuja kwa akili yako, hilo ndio jibu.
Tuseme kizuizi cha
God have mercy upon us.
kuingia uchafu.
Kwa Kizungu inaitwa apron. Je, kwa Kiswahili inaitwaje?
Kwa Kizungu kinaitwa apron, kwa Kiswahili
God have mercy upon us.
hilo jina ndio kwamba limenitoka kwa kiukweli, lakini nakifahamu.
Jaribu, jaribu lolote ile inaitwaje?
Usiniache nikiingia mtandaoni nikakiangalia,
God have mercy upon us.
Usiingie Google, jibu.
maana mimi sasa sitaingia Google, maana mimi nitaangalia tu kwa Uswahili hicho kitu.
Niambie basi. Lile ambalo linakuja kwa akili yako ni lipi?
God have mercy upon us.
Kimenitoka kiurahisi, lakini kiukweli, kwa nini sitaki t-shirt?
Kwa hiyo hutaki t-shirt unasema. Nipe jibu lolote lile.
God have mercy upon us.
Jibu ni jibu, ukikosa ukipata lolote ni jibu.
Cha upishi?
Sema cha upishi. Je, amepata? So wacha tuende mbele. Utatuambia hapo nani amepata na majibu nitatupatia nyinyi, isipokuwa kwa hapa tumeamua kuwazawadia. Mbona ziko sawa t-shirt kabisa, amependeza. Neno moja kwa kupata t-shirt hii na kwa watu wa Dola unawaambiaje?
Na nawaambia kwamba shukurani kwa maoni yenu na tuendelee kwa fursa yetu ya Dola, na naona pia kuna tournament mahali zinaendelea na ziendelee hivyo hivyo hizo tournament.
Yeah. Unawaambiaje kaunti zingine za pwani? Je, ushindi unakuja Kwale ama utabaki Mombasa ama Kilifi ama Lamu?
Inakuja Kwale ushindi,
Ushindi unakuja Kwale, milioni 1 inakuja Kwale.
yani by order.
Sawa, nadhani umesikia.
Mimi naweza kupatia kongole tu watu wa Dola na naweza kuwaambia kwamba waendelee na motisha hiyo hiyo ambayo kwamba wanaendelea nayo kwa kuangalia vipaji vya watoto.